Aha, nataka tonge, niko street. Hapa nilipo niko hapa kuweza kuhakikisha unapata burudani. Mimi naitwa DJ Sweet K, this is how we do. Ama unaweza ku hashtag kwenye mtandao wa kijamii kama The Lyrical DJ Sweet K, this is how we do. Once again, karibu interact na sisi kwenye Samlan Show na Samlan KE kwenye Facebook na Instagram. Lakini pia unaweza kunipata kama @DJ Sweet K kwenye mtandao wa kijamii, ukazungumza na mimi ama ukazungumza na sisi. This is how we do, it is what it is. Aha, karibuni sana. Je, unajua mziki wa Timmy Tdat, Rostam na Ruby kafanya producer yupi behind the scene? Leo nimeamua sitakuletea wasanii tu, lakini pia ningependa kujua, je, gorofa la mziki unaanzia msingi upi? This is how we do. Stay tuned. Karibu sana producer HAMADOO on the beat. Mambo vipi bro?
Yeah, poa sana Sweet K mazee, nimependa sana introduction bro.
Luku ni safi.
Yeah, si unajua kama kawaida lazima.
Acha tuongee na watu pale nyumbani.
Chi.
This is how we do. HAMADOO. Actually karibu pia, na kando na ukaribu tu, tunashukuru wewe kuweza ku accept request yetu kuweza kuwakilisha ndani ya studio.
Yeah, pia mi nimeshukuru mazee, nimefika fit, yani kila kitu kiko poa.
I say
Nimependa Kass TV iko fit sana, yani venye iko setup nini.
kule pwani tunasema Mwenyezi Mungu kajalia, sio kwa nguvu zetu.
Yeah.
Labda HAMADOO, leo ningependa sana tuzungumzie kuhusiana na, unajua mara mingi niko na wasanii ndani ya studio, tunazungumza kuhusiana na mziki wao, safari yao and everything. Lakini leo mimi na wewe tungependa to break down swala la utengezaji sasa wa mziki, maana wewe uko based on una deal na mambo ya audio production, yes? Lakini before tuende sana, tuanze pale ulipoanzia. Uliwazaje kuhusu production na ulianzia wapi?
Yeah, production mi nilianzia Mombasani kule.
I say.
Yeah, na nilichukua chukua time nini kwa nilianza tu kwa hizi studio ndogo ndogo nini, nikianza kutengeza ma beats nini. Nikakutana na ndugu yangu mmoja anaitwa Belari, ndo akanipeleka kwa best fulani anaitwa Edifayo.
Aha.
Yeah, ndo nilivyofika hapo nini, Edifayo akanikubali sana. Nilikuwa na idea lakini sikuwa najua kupiga vyombo.
Aha.
Yeah, but alisikiza, nilikuwa yeye akitengeza beat sana, namwambia hey bro, weka kinanda kama hivi sijui nini tululu nini nini.
Aha.
Yeah, so akasikia zile idea zenye niko nazo, akaona huyu kijana ni kama kuna kitu.
I see.
So after hapo yeye akaenda Dubai, akaniacha hapo, akaniambia wewe jifundishe na nani, akaniachia studio.
Aha. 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 Yes.
Yeah, so kutoka hapo yani nilibidi, yani nilikuwa na kesha sana bro, natafuta sound daily, na kesha kwa mashine sana yani.
Aha. Aha.
Ndio ili nitafute kitu fulani chenye watu wengine hawana, chenye yani nikiachia hivi kinakubalika.
Aha. I see. Acha nikukatia hapo kidogo. Kabla tujafika kwa kutafuta kitu chengine ambacho watu wengine hawana, ningependa sana kujua baada ya kukuachia studio, umezungumzia kuwa ulikuwa unakesha sana.
Yeah. Sana bro.
Yani watu wa kizani walirauka, kuna watu walikesha.
Sana.
Labda kitu gani kilikufanya wewe ukawa unakesha sana? Kitu gani ilikuwa ina drive sana passion ya kwako?
Au unajua mazee mziki, yani mimi nilikuwa napenda sana kutoka nikiwa mdogo sana hadi mazee najua nilikuwa napenda sana mziki. So alafu katika ile kupenda mimi nilikuwa naimba, lakini katika ile kuimba nilikuwa ni nahisi yani kuna kitu ilikuwa ni bado katika ile uimbaji.
Ala? I see.
So nikaona nili niwe katika ile ile sanaa, ikabidi nikaform kitu fulani, ndio nikaamua hebu nijaribu production.
I see. Aha.
So nilivyojaribu production hivyo ndo nilivyokutanishwa na ule mwana Edifayo, alivyoonyesha vitu kidogo, yeye alivyosafiri sasa nikawa na kesha ndo ile nipate kitu fulani kitamu ndo niweze kupigani kitu hivi nikiwe kitu poa.
I see.
So nikajifunza hivyo hivyo bro, nipiga wasanii wengine wanakubali wengine hawakubali, lakini sikufa moyo, nilipambana nayo.
I see. That's very good. Kuna kitu umegusia kuwa kwa wasanii ambao wengine wanakubali, wengine hawakubali. Na ambao hawakubali ama mafans ambao hawakubali kitu, labda wakikurushia kwenye comment section ama kukuzungumzia direct face to face, wanakuwaga kama wanakukata hivi team fulani, you understand?
Ndio. Ndio. Yeah.
Lakini what keeps you going? Nini kinakufanya kuwa hata kama hajakubali huyu, bila shaka nitafanya kingine tu alafu mtu mwingine atakubali?
Yeah, so unajua mazee maneno sana sana, yani hii kukashifiwa labda mtu kukukataa, unajua pia zinatujenga sana bro.
I say.
Juu hata wangekuwa wengine walinikubali kutoka hizo enzi, labda ningefurua bonga la bicha hata ningeshindwa kupita hapo kwa mlango, unaona.
Aha.
Ila lakini mimi nilipambana nao, nikaona hizi zingine yani hazikunivunja moyo bro, kusema tu kweli, ila ilinionyesha ni nipambane ndo ni wa prove wrong wale wasilikuwa waniamini.
Hatari. Aha. Aha, aha.
Yeah, so nilibidi yani niwaze sana ni nini nitafanya yani ndo niweze kutengeza kitu hatari sana nini.
Aha. I say.
Sasa unajua ile practice yani mazee, unajua ni muhimu sana.
All right.
So nilijipanga sana bro.
Yes.
Yeah, nilijipanga.
So kando na changamoto ya kusema kuwa kuna watu ambao walikuwa wanakukubali, kuna wale ambao walikuwa wanakukataa.
Yeah.
Ni changamoto ipi ambayo ushawahi kupitiaga kubwa sana ambayo ukahisi kuwa now bora ningesoma tu nikafanya shughuli zingine kuliko kujiingia kwenye usomi wangu ambao una ujeuri labda?
Ah, mazee ni nani, unajua unajua mziki bro ina kuonyesha yani kuna sometime yani unaweza ukafanya vitu vikaa vinaenda, kuna sometime unaweza fanya vitu haviendi kwa biashara yote, hata si mziki peke yake.
I say. I say. Yes.
So pale na sana sana mimi kikwangu, sijui wengine experience yao, mi sana sana nikiona kitu niko karibu na kuiacha, baada nikikaa tu kidogo hivi naona vitu vinafunguka sana.
Aha. I say.
Ya nini, nikiwa karibu kukata tamaa ndo naona vitu vingi vinafunguka.
I say.
Yeah, so mi wa hizo vitu kama hizo siwezi jutia eti nikakuta nini wala nini, ila cha msingi ni ile tu kukaza na kufanya kitu chenye napenda kila siku.
Aha.
Hiyo tu bro.
Kuna sehemu umetaja kuwa ulipenda sana mziki, ulikesha sana na ukasema hata mother alikubali.
Yeah. Ndio.
Je, ilikuchukua muda gani kuconvince kuwa wazazi this is the right thing, ama wazazi wako walikuwa so flexible wakaamua kuwa okay, our son, kama umeamua kufanya hivyo basi tuwakilishe kwenye kama familia?
Sasa unajua madhe yani alipenda yani kutoka kitambo juu yani alipenda tu yani kwa sababu yani nilikuwa naenda sana studio nikiwa na miaka yani nilikuwa kama na miaka kama 8 hivi 9.
I say, Yes.
Yeah, so nilikuwa nikienda sana studio. Sasa nilivyofika studio nilikuwa najificha ficha before mother ajue.
Aha.
So nilivyoenda studio nikakutana na nani, manager wa studio, akapenda kweli, akapenda kutufanyia kazi.
I say.
Lakini yeye alibidi alisema lazima tuite wazazi. Nilikuwa na grupu yangu wa vijana wawili na mimi tukiwa watatu.
Ah, great. Yes.
So akasema tuite wazazi, ila pale mimi nilivyoenda home nililia sana, nikamwambia mother, vipi, lazima tuende kule juu, yule jamaa lazima ahakikishe kweli kama mother amekubali ndo tuweze kufanya mziki. Na mimi sasa nilienda hiyo siku ndo nikamweleza mama, yeye hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi nafaa kuenda huko, ndo yule jamaa aweze kutukubali, na alikuwa na kila kitu, anaweza tufanyia audio, tukafanya video, hadi ilikuwa ametoa wasanii sana Mombasa, nilikuwa ameshika.
Ah. Aha. Hivi ina maana kuwa unaimbaga pia ama ushawahi kuimba?
Nilishawahi, lakini sasa siimbi, sasa mimi ni producer tu yani sana.
Na bado unaimba je? Noma sana.
Yeah.
Swala kuu sana hilo, tukizungumzia kuwa producer ambaye anauelewa mziki, amekuwepo kwenye kuimba, uimbaji, anajua kando na production, yeye mwenyewe anaweza kutia vocal zikatii, you understand?
Ndio. Yeah.
Je, kuna kuwepo na utofauti wa producer ambaye labda yeye mwenyewe hajui kuimba kabisa, hawezi kuimba, lakini bado anamwelekeza msanii katika uimbaji mzuri?
Yeah, wapo, lakini hata kama hajui kuimba but hata kama anaweza piga kitu kikatoka off key, lakini yani ukiimba vibaya anajua tu hapa bado, au kama kuna kitu kinahitajika kitu chengine ndo ikamilike mziki anajua, hata kama hajui kuimba, ila producer ni mtu anajua.
Haiwezi. Labda hili swali hebu tulifanye swali la kitoto fulani hivi.
Yeah.
Kwa producer ambaye anajua kuimba na producer ambaye hajui kuimba, yupi unahisi anakuwa bora zaidi?
Ndio. Mimi nahisi producer yote, mtu yote ameitwa producer, yani amekawia kwa industry zaidi ya miaka kadhaa, mimi naona ni hata kama hajui kuimba ila kuna kitu sana, yani anaweza direct msanii hata kama hajui ile vocal yeye anaweza ipiga katoka off key, lakini anajua ni kitu fulani inahitajika hapa kwa hii mziki ndio ikuwe poa.
Tulifanye swali la kitoto tu kwa haraka. I see. Aha. All right.
Au ukiimba off key au ukiimba vibao, ukiimba haja feel yeye kama to feel, mtu mwingine wa nje hawezi feel.
Aha. Aha.
Yeah.
Producer anahitaji vigezo vipi kuwa producer mzuri? Sio tu bora producer, lakini producer mwenye kuachia kazi zenye ubora.
Kwa pro hiyo mi naona ni kwanza producer unafanya usile kujua tu kwanza ku make beats.
Yes. Aha.
Lazima kwanza ni unaweza jua ku make beats kwanza kidogo, lakini lazima ujitume sana bro, uweze kunania ni kutafuta sound yako, na ile sound huwezi pata ndani ya tuseme miezi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lazima unaweza kaa chini ndani ya miaka 3 watu waje kusikia, lakini kumbe yani kuna kitu fulani yani unatafuta, ukishakipata Unaweza kama sasa ndo ukaanza kuproduce na wewe mwenyewe ukajua kweli sasa nimequalify kuwa producer kweli.
Aha. Mhm. I see. Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini sio ile kuanza kujua kucheza na FL au Logic kidogo.
I see.
Yeah, hiyo inahitaji sasa ukishajua kidogo unaweza jipoteza hata miaka 3 bro, unatafuta vitu.
Noma sana. Kuna producer labda ambaye ni mchanga, producer ambaye amekomaa, ambaye anakufuatilia kama HAMADOO on the Beat, na hivi sasa anashangaa kuwa huyu anazungumzia nini?
Yeah.
Sound, kutafuta sound ni kitu gani? Na msanii, kuna maswali mawili hapa nataka kuunganisha. Kutafuta sound inatafutwa vipi? Na swali la pili ni kati ya msanii na producer, yupi anafaa zaidi na ana mchango upi mkubwa zaidi kwenye utoaji wa muziki huo?
Sana sana unajua wote wako sawa, wote yani ni muhimu juu bila msanii pia kuwa kwa ngoma, producer anaweza fanya kazi yake yani kakuwa na ni beat labda likuwe kali kuliko msanii.
I see.
Ila msanii akideliver vizuri, producer yani ndo atainanisa, ataifanya ile mziki sasa ikue.
Aha. Sasa unamfanyaje msanii anaweza kudeliver vizuri? Kwa sababu kama producer huwezi taka kazi yako iwe ndogo.
Ya, sio ile kudeliver vizuri, lazima ule msanii uweze kumtengeneza wewe mwenyewe. Unaangalia huyu msanii kwanza anataka nini. Ukishajua msanii anataka nini, sasa wewe unamfanyia kile kitu anataka yeye, afu na plus wewe mwenyewe unaona nikifanya hivi na hivi inaweza kuwa vizuri zaidi kuliko ikiwa tu hivi.
I see.
Unanipata?
Aha.
So ule msanii lazima ni wote ni muhimu, ila producer mwisho wa siku ndo anaweza jua. Hata kama msanii ameimba vizuri bro, producer akiweka vitu fulani vibaya vibaya pale, ngoma huwezi ipenda bro.
Aha.
So yani producer pia ana mchango sana, japokuwa wote ni muhimu, ila producer ana mchango mkubwa kidogo sana.
Noma sana. Yes. Aha. Mhm. Je, inahitaji producer kupitia usomi mwingi sana kwenye shule ama unaweza kujifunza tu mwenyewe? Kwanza wewe umemtaja jamaa ambaye alikuachia studio akazamia kule Gulf, kwenye madesert kule ambayo yana pesa wanatumia madola.
Yeah. Yeah. Ah, kabisa.
Labda producer vile vile tunavyozungumza,
Yeah.
unahisi producer yuko katika sehemu salama ya sijui nitaiwekaje hili swali, maana ni zito kweli. Nikiwa na Hamado tunazungumza mambo mazito kabisa.
Ndio.
Hamado, kumtengeneza msanii mkubwa inahitaji nini?
Yeah bro. Kutengeneza msanii mkubwa,
Ama inakujaga tu automatic?
ai bro, haikujagi.
Unafanyaje sasa?
Kutengeneza msanii mkubwa ndo vile nikakwambia bro, unaweza jificha hata miaka 3. Unanipata?
Unajificha wapi Hamado? Msituni, kwenye maghorofa, chini ya magari?
Sikujificha, yani unaweza amua hata saa hii labda wewe ni mnoma, lakini ukaamua wacha saa hii ni kwanza niamue hizi miaka 3 nijipange, nitafute labda kuna vitu fulani zile watu kadhaa hapa kwa industry wanakosa, uvitafute na plus uongeze ubunifu fulani.
Aha. Aha. I see. Mhm. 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 Mhm.
Ukishaamua miaka, unajua miaka 3 bro ni mingi, ukiamua kila siku unapiga practice usiku mchana, miaka 3.
Mhm.
So katika ile miaka ukiamua sasa umekuja unafanyia wasanii hata kadhaa wadogo.
Mhm. Mhm.
Sasa msanii mkubwa akisikia ile kazi kutoka hao wadogo, anajua yenyewe hapa mtu hata kama sijamsikia lakini ana ukubwa fulani, na ule ukubwa unaopata katika ile kujificha, yani umekana, utaki uonekane kwanza kwa industry, unaweza cheza tu chini ya maji ile unatafuta vitu fulani, hiyo sound fulani.
Aha, aha. Anajua. Mhm. Sasa. Mhm. I say. That's great. Aha, aha, aha.
Ukishaipata unakam na mtu yote tu atakubali.
Kuna mazingira mawili hapo umezungumzia. Kuna msanii mdogo na kuna mazingira ya msanii mkubwa.
Yeah. Na msanii ndio bro.
Labda wakati unafanya kazi na msanii mdogo, ni kitu gani unakitafuta kuweza kufanya na msanii mdogo, kando na hiyo ambayo umetaja kuwa kutafuta sound?
Ndio.
Na wakati unafanya na wasanii wakubwa, kwanza umefanya na Timmy ambaye ni msanii mkubwa sana Kenya, na sio Kenya tu, East Africa na dunia mzima.
Yeah. Ndio. Yeah.
Na umefanya na kuna nyimbo inaitwa Uptown Girl ambayo pia ipo na Timmy.
Kweli. Yeah.
Natumai ingekuwa bora zaidi ungenisaidia kutaja wasanii ambao umefanya nao kazi wakubwa wale. Mimi mwenyewe pia nilikutana nayo masehemu sehemu ficha sana, ukifanya kazi na Ibra ambaye yuko chini ya lebo ya Konde Gang.
Yeah, bro. Kweli.
Sio rahisi kabisa.
Yeah. Kweli bro.
Labda kwenye kutafuta sound kwa msanii mdogo na kutafuta sound kwenye msanii mkubwa, hawa wasanii wakubwa walikuchagua, uliwachagua, walikutafuta, uliwatafuta, mlitafutana, wakakutafuta. Hebu tuache ngeli nyingi sana, hebu tuambie.
Yeah, mazee wasanii wakubwa ni ile venye tu nimekuambia unaweza fanya msanii mdogo ile ukamfanyia unyama pale ndani, yani kitu fulani, yani kitu fulani kikubwa sana bro.
I see. Hey, kama mbaya mbaya.
Mbaya yani sasa katika sasa mimi yani kupatana na nani, nilikuja nikakutana na bro wangu fulani anaitwa Davidenko.
Aha. Aha, aha, aha.
Yeah, Davidenko ndo alikuja akaniletea msanii mmoja anaitwa Achicho.
Aha, aha.
So nilivyofanya na Achicho, nikakuja nikaua sana juu aliniambia bro, piga hii kazi after hapo tutakuletea Timmy.
Mhm, mhm. Aha. Ah, Allah.
Bro, nilikaza sana nikamua.
Aha.
So nilivyomfanyia Achicho ile kazi ilikuwa hatari sana.
Mhm, mhm. Mhm, mhm.
Akaenda akamsikia, alafu si unajua Achicho ako karibu sana na Timmy.
Mhm, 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 mhm.
Ya, sasa Achicho alivyompelekea Timmy, Timmy alipenda sana kazi.
I see.
Sikufichi bro, baada ya siku tatu yake Timmy mwenyewe akanipigia, bro ni aje hivi na hivi hivi na hivi, tunafaa tukutane studio siku fulani.
Mhm. Mhm, mhm. Mhm. I see.
Ya mazee bro, unakuta yani kuna venye nilifeel tu poa.
Mhm. Mhm.
Ya hiyo siku ikafika tu poa nini na bro, huwezi amini.
Noma sana. Aha.
Hiyo siku yani ilikuwa bro.
Uliua.
Iliua, afu mazee huwezi jua mchana tulikuwa wapi. Mchana unajua bro, hiyo siku Timmy tunafaa kutana naye usiku.
I see.
Tulikuwa tumeenda mambo haya sasa hoteli nini kukula. Bro, ile tumemaliza kula kwa hoteli.
Aha. Living large.
Tunakula kwa hoteli hivi jioni niko na session na Timmy.
Mhm.
Mchana ile tumeenda kula hoteli na msanii wangu anaitwa Lengama bro, usiamini amini.
Aha. Aha.
Tulishikwa bro na mambo, kulikuwa na msako wa mchana, tukashikwa na mapolisi tukaenda mchana tu mambo ya polisi ya kushikashika watu tu mavijana nini.
Ah. Sababu gani? Mm. Mm.
Alafu si unajua tena mambo yetu, mambo ya vijana yani mtu akuona hivi anaweza ona so ikabidi hiyo siku tuliona mchana mrefu, lakini tulitoka tu fresh.
Mhm. Ah. I see. Uh-huh, uh-huh. Uh-huh. Yes.
Jioni yake tukakuja tukapiga kazi, hatukuwa eti ile basi tumekuwa mchana tu tumeenda eti tukashikwa pahali hivi nini eti tukapukuza saiki.
Uh-huh, uh-huh. Uh-huh, uh-huh.
Ile tulivyofika tu studio mimi nilikuwa najua na gani, ila mchana wake hiyo siku tulikuwa tunafanya ngoma Timmy na Rosary.
Uh-huh. Mhm. Mhm. Yes. Uh-huh.
Hiyo siku tulipita mchana vitu kadhaa, lakini usiku tuliua, kazi ilikuwa fresh.
Uh-huh. That's very good.
Yeah.
Umetaja Rosary, one of my most favorite artists all the way from Bongo, msanii wa kike ambaye anafanya vitu vizuri sana.
Rosary. Yeah.
Kwenye utoaji wa kazi zako kama HAMADOO on the Beat, je, you having a team behind you ama you gotta do this man kivyako vyako, ama kwa sasa hivi unajua wewe ni tunaweza kusema wewe ni msanii mkubwa kwa sababu production pia ni usanii.
Yeah bro.
You understand, is an art.
Ndio bro.
Unakuwa na creativity kila muda, unafikiria kubuni kitu kipya na vitu kama hivyo. Uko na watu behind you ama kwa hivi sasa bado unapambana
Yeah. Amado.
kama HAMADOO on the Beat?
Ah, zi ukiona yeah.
Namtaja Timmy kwa sababu ngoma kibao sana umefanya na Timmy, man.
Yeah, bro, yani ukiona Amado kuna watu kama wanane nyuma.
I say Allah.
Yeah, bro, mimi niko na timu. Yeah, niko na manager wangu pale, yani baddest, yeah, anaitwa Alfizo Alpachan manze, mtu baddest, yeah, niko naye.
I say mwenyewe sana. Nakumbuka G fulani hatari sana kanifungulia mlango wakati nakuja kumfanyia Ibra interview kutoka Konde Gang.
Yeah, sasa yeye ndo yeah.
Aliniambia, "Welcome bro, how can we help you?"
Yeah, sasa yeye ndo anashughulika kila kitu nini nini.
Noma sana, yes. That's great.
Yeah, afu kuna mwingine anaitwa Don Khalifa pia. Yeye pia amesukuma Amado kufika hapa, niko naye mpaka leo.
That's very great. Aha, aha.
Yeah, na tuko na wasanii wawili tumesign. Yeah, tukiwa kama hivyo tuko na team, kuna watu wengine hapo lakini muhimu sana hapo kuna hiyo Alfizo Alpachani, kuna Don Khalifa, ya kuna wengine pale wako nyuma sasa pale. Na kuna wasanii tumesign wawili wenye tuko nao Lengama Music, Lengama MPN na Dogo Slim.
I see. Aha. Very good. Kwa hivyo aha, that's good. Kwa mtazamo wa haraka haraka,
Yeah. Ndio bro.
how do you see Kenyan music right now ukiweka kwenye Google Map ya ulimwengu mzima?
Yeah.
Yaani chukua the wider angle ya mziki wa Kenya uweke kwenye map ya wasanii kama kina Davido, wasanii kama kina Burna Boy ambao wanachukua maBET na Grammy Awards three times.
Yeah.
Angalia wasanii kama kina Cardi B, Chris Brown, Lil Wayne, hawa watu wote.
Ndio bro.
Wewe unaweza kuweka mziki wa Kenya sehemu gani?
Yeah bro, unajua kwanza tunafaa tushukuru sana kama Wakenya.
I say.
Si ndio?
Kwa nini?
Unajua kwanza Kenya ni kubwa, Kenya imetoa wasanii wengi sana bro. Yeah, wasanii wengi sana wamepitia Kenya. Yeah. So yani Kenya ni nchi nyingine, yani sisi wenyewe ni tukiweka tu love kwa sisi wenyewe wasanii, ma producer, tunaweza enda mbali sana, kwa sababu wewe mwenyewe angalia msanii yote hapo nje ni akitaka kusafishwa kuja nani lazima kuje Kenya bro.
Yes. I say.
So yani Kenya sisi tuko na opportunity sana.
Juzi nimeona post ya Mr. Eazi, wacha nikukate kidogo, samahani.
Ndio.
Nimeona post ya Mr. Eazi. Inasemekana kuwa Kenya is the only country ambayo wasanii kutoka sehemu za mbali wanaweza kuja wakalipwa pesa nyingi sana kushinda nchi zao wenyewe.
Sana sana bro. Kabisa.
Inahitaji nini tubadilishe huo mfumo na Wakenya pia waende kule waweze kupata hela nyingi?
Mi chenye naona bro, chenye naona ni sisi, unajua sisi kama Kenya hatujui tunacheza percentage gani mziki wetu.
Yes.
Unanipata?
Yes.
Kwa sababu gani? Ukiangalia kama nchi Nigeria, sijui South Africa wanacheza 99 bro, 99%. 1% ndio ichezwe either kama wewe umeimba na msanii wa kwao.
I say.
Unanipata? Ile haiwezi cheza ngoma tu ya mtu mwingine hivi hivi.
I say.
So katika ile unajua tukicheza vyetu daily, wasanii ni wengi, wasanii maproducer ni wengi, madirector ni wengi.
Yes. Ah.
Bro, lazima game yetu ikue juu sana kwa sababu ukiangalia hapa kwetu sisi hatuna love sana, yani hatupendani sana Kenya kama wa Kenya.
Ifike mbali. Ah. Sababu itakuwa nini?
Kusema ukweli sijajua sana, ila mimi chenye najua si hatupendani sana, ila tunapenda watu wageni sana. Mtu mgeni tunamweka love sana, tunampea love sana bro.
This is how we do. Tupunguze beef, tutumie chicken. This is how we do.
Sana sana bro.
HAMADOO, ni msanii yupi ungependa sana kufanya naye kazi?
Yeah.
Hujawahi kufanya naye kazi, lakini ungependa sana kufanya kazi na yeye. Alafu swali la pili, nataka uconnect.
Ndio bro.
Naiboi ameachia album ya Otero.
Ndio bro.
Yes, na umehusika sana kwenye kuandaa kazi nyingi sana za Naiboi.
Yeah.
Je, ni msanii yupi ungependa kufanya naye kazi sana? Na kati ya kazi za Naiboi ambazo umezifanya, ni kazi ipi ambayo una feel kuwa I did this, here I am mama?
Ndio. Yeah, mazee, unajua kwanza umeniuliza ni swali la
Ya kwanza ningependa sana unijibu kuhusiana na ni msanii yupi ungependa sana kufanya naye kazi ambaye hujawahi kufanya naye kazi, sio Kenya tu.
fanya naye kazi Kenya. Yo.
Tuangalie muziki katika 360 angle. Yes.
Okay, East Africa au Africa?
360, yani dunia mzima.
Dunia mzima.
Taja hata kama ni Davido, Chris Brown, Lil Wayne, anybody.
Yeah.
Ungependa kufanya naye kazi ni upi? Hata kama Nicki Minaj.
Mi bro, kusema ukweli kwanza tuseme Africa. Africa bro, mi ningependa sana ni kufanya kazi na mtu kama Wizkid hivi.
I say.
Yeah, Wizkid, mtu kama Davido Africa, si ndio?
Yes.
Mtu kama Sarkodie. Yeah, hao ndo watu nikifanya nao yani inaweza kuwa amazing sana. Alafu East Africa. East Africa nikipiga na mzee Jose.
Jose Chameleone from Uganda.
Yeah, mtu kama Jose. Yeah.
Itakuwa noma sana.
Ah, bro.
Social media handles za kwako mambo vipi? Waambie waweze kufollow wasanii ambao wanatazama show sasa hivi.
Yeah.
Ukitaka good quality music right now, huh? You dropping in Nairobi City, unatoka sehemu yoyote ile, unatokea Tanzania wapi?
Yeah.
Mbona wasanii kama kina Rosa Ree wanamtafuta, Rostam wanamtafuta kutoka Tanzania.
Ndio.
Mbona sio wewe usifanye kazi nzuri na DJ Sweet K aweze kucheza muziki wako na mafans pia waweze kukubali? Sababu acha nikwambie, kati ya msanii na producer wote wana mchango sawa, lakini lazima pia waende sawa.
Kweli bro.
Social media handles waambie.
Yo, so social media handles hapo Instagram unaweza nipata kama HAMADOO on the beat.
I say.
HAMADOO, alafu on ya tu ya kawaida ON, alafu THE, alafu beat tu ya kawaida BEAT.
I say.
Kote unaweza nipata hivyo YouTube, Instagram, alafu na niko na mabeats hatari hatari nimepost pale kwa channel yangu YouTube.
I say.
Unaweza enda pale ukasubscribe nini, Instagram nini, utanifollow pale kwa HAMADOO on the Beat, Facebook kote niko fiti, Twitter kote yani. Na tuko na offer kama Hotbeats Studio. Yeah, tuko na offer manze, tuko na offer ingine hatari sana.
Aha, waambie kabisa haina tatizo. Aha.
Tuko na offer ya audio recording kutoka tarehe 15 hii ya Novemba mpaka 15 December. Tuko na offer ingine hatari, afu na tuko na sound bro ingine hatari sana.
Kabisa.
Hatuwezi jisifu sana, ila tuko na vitu vingine tofauti sana yenye watu wengi Kenya wamemiss.
I say.
Tuko na hizo vitu, so unafahamu tucheki Instagram uweze kubook session.
I see.
Yeah, hiyo inaweza kuwa fiti sana.
Kwa hivyo masuala mengi tu wa kufollow kwenye mtandao wa kijamii wapate habari zote, au sio?
Kwa mtandao, yeah, pale ndo.
Maana habari tunazo.
Yeah.
Yes, Hamadoo, umesema kuwa kuna siku umeshikwa na polisi na kwa sababu ya mambo yetu hiyo kaguza kichwa, kwa sababu ya madreadlocks, unajua.
Yeah bro. Yeah bro. Yeah, kichwa nini, yeah, lakini by the way bro, tulishikwa hadi na wazae, watu wamevaa masuti bro, hatukuwa tu mavijana peke yake.
Imekuwepo story pia. I say, wacha ni stick kwenye vijana.
Yeah. Yeah bro.
Kulikuwepo na story kule sehemu za Kitengela nini, vijana wakapigwa chini au sio, wakamalizwa maisha ya kwao kwa sababu ya kukua labda na dread na vitu kama hivyo.
Kweli kweli.
Labda kwa kijana ambaye anapenda lifestyle ya kwake, anaweza kuweka hairstyle ya kwake kama Hamadoo na DJ Sweet K, vitu kama hivyo.
Ndio. Yeah.
Unaweza kumwambia vipi yule mzazi ambaye anaona kuwa huu ni uhuni, wakati kuna watu kama akina S2Kizzy, Diamond Platnumz wana represent the world, wanafanya kazi kubwa sana, lakini at the end of the day ni watu ambao wamejiachiachia tu, yani ukutana naye utaona kama muhuni, lakini mwisho wa siku one of the richest people in the world yani.
Kweli kweli. Yeah. Yeah. Anaingiza hela sana. Yeah.
Yeah.
So mi chenye naweza waambia mazee, ya waache tu vijana. Unajua sahii ni wakati wa nani, kuna maluku nyingi sana bro.
I see.
Unaweza ona hata kijana wako amepiga hairstyle zile mama unapiga zile sijui hizo nye.
Kabisa. I say, look ni safi.
So yeah, hizo ni katika njia. Unajua mziki pia lazima tuwe tofauti na mtu yote pale nje.
I say.
So mziki ni kitu, mziki tunaruhusiwa tufanye kitu yoyote, ni kitu mtu akiona inakaa tu poa.
Yes. Yes.
So mi naona wazazi, afu wazazi tu waache kuna ni watoi labda nini, wanaona mtoi labda ana future, angempeleka sehemu fulani, labda angekuwa mtu fulani mkubwa. Ila mziki bro, sikufichi, mziki yani talent yoyote bro iko na pesa sana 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 bro.
Noma sana. Huyo ni msanii Hamadoo on the beat.
Yeah bro.
Kazi nzuri sana, tumai pale nyumbani umepata burudani. This how we do. I go by the name the Lyrical DJ at DJ Sweet K, kama kawa kama kawa wize. Nipate kwenye mtandao ya kijamii kwenye Facebook, Instagram na Twitter pia kama at DJ Sweet K, lakini pia ni hashtag the Lyrical DJ Sweet K. Mpate kama Hamadoo on the beat. Na shakupa maelekezo kabisa ya kuweza kupata mambo yake.
Beats.
Labda kama utamiss interview, nifuate kwenye pia YouTube channel ya kwangu at DJ Sweet K, utapata mambo full. Lakini watu wangu wa Eldoret, msahau Jumamosi tutakuwa tuko live all the way from Power Place kama DJ Sweet K, takuwa niko hapo kuweza kupatia nyuso za tabasamu. Kwa hivyo tusikose kukosana, ha? Tusikose kukosana kwa sababu ukikosa utachekwa wewe. Hamadoo on the beat. Any last word from you labda tukimaliza, alafu next nakuja na msanii anaitwa Danny Ways.
Yeah bro. Yeah. Kitu cha mwisho mimi chenye naweza sema, yeah, tu kama Hot Beats mazee, tumekam na sound nyingine hatari sana, nikiwa na my brother Alfizo Alpachan, Don Khalifa pale.
Yes. Kabisa.
Yeah, mazee tuko na vitu fulani hatari sana. Yeah, tuko na EP pia tunaachilia ya msanii wetu mwenye tumemsaini anaitwa Lengama MPN, ako pale Instagram pia unaweza mcheki.
Kabisa.
Ako na Boomplay pia anafanya poa pale nini.
Yes.
Yeah, so tunafaa tunaachilia albamu yake, EP yake, sorry bro, EP yake, yeah, EP yake inaitwa Energy
Yes. Na akiachia anakuja hapa live kabisa.
Live mazee, ni vitu hatari hatari hapo sasa ndo watu watajua, na pia tumebadilisha vitu vingine amazing sana hapo, watu ndo watajua kweli Hamadoo on the beat zaidi.
Kabisa. Sawa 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 kabisa. Hamadoo, kwa sababu ya muda wacha tusikize mziki ambao ulimfanyia Naiboy.
Yeah my bro.
Mungu haachi watu wake.
Yeah.
Kwa hivyo wewe stay tuned, maana DJ Sweet K siachi mafans wangu.
Kweli kweli
This is how we do.
kabisa.